Mimi naitwa STEVEN Mapunda, ni msanii wa filamu lakini pia ni director, ni producer pia wa filamu, lakini pia ni mkufunzi wa masuala ya filamu.
Naam.
Yeah, na pia sanaa yangu mimi nilianza 2010, yani kuanza kuwa mwigizaji serious 2010.
Mm.
Nilikuwa kwenye kundi la Jakaya Theatre Arts ambapo tulikuwa tunaonyesha michezo yetu ITV.
Mm.
Baada ya hapo tulipotoka ITV 2014 nilienda kwenye shindano la kutafuta waigizaji la Tanzania Movie Talent TMT ambao lilikuwa linasimamiwa na Point Promotion wa kipindi hicho, walikuwa wasambazaji wa filamu. Nafikiri kwa wale ambao wanafuatilia filamu toka enzi hizo za CD watakuwa wanakumbuka Point Promotion.
Mm.
Walikuwa na shindano lao la kutafuta waigizaji. Mimi nilienda nikipitia mkoa wa Mbeya na nilifanikiwa kuweza kushinda kule Mbeya na nikawa mwakilishi.
Mm.
Tulikuwa tumewakilisha watu watatu kutoka Mbeya. Mwakilishi nilikuwa mimi, alafu alikuwa na mzee wetu mmoja yuko na mzee Kapalata, lakini pia tulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa Isarito ambaye sasa hivi wengine wanapenda kumuita Luka, yupo kwenye Jua Kali.
Ya, Luka eh.
Yeah, na lakini pia ana series yake nyingine inaitwa Bunji, nafikiri ipo Azam.
Yes, yeah, yeah.
Yeah, kwa hiyo tulikuwa mimi Isarito pamoja na mzee Kapalata, tulikuja zetu Dar es Salaam. Na kitu ambacho tulijivunia sana nyanda za juu kusini kutokea Mbeya kule.
Mm.
Sisi tuliofika kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam kwenye TMT, sisi ndo tulifanikiwa kuweza kufika fainali, yani ile top 10 ambayo tulienda hadi fainali kutafuta mshindi mmoja.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sisi tuliotoka Mbeya hakuna hata mmoja ambaye alitoka, kwa sababu tulikuwa na mfumo ule wa kupigiwa kula au majaji na performance, mtu unatoka, lakini sisi ambao tulikuwa tumetokea Mbeya hakuna hata mmoja ambaye alitoka mpaka siku ya fainali.
Mm.
Kwa bahati mbaya fainali hatukuweza kufanikiwa kuweza kuchukua.
Mm.
Mshindi alikuwa ametokea kusini, mtoto alikuwa anaitwa Mwanaafa mwenza Mwanaafa, alikuwa anatokea Mtwara huko ndo alichukua ile milioni 50.
Mm.
Lakini maisha yanaendelea mpaka leo hii na tunaendelea na hustling, na mpaka sasa tunaendelea kufanya tamthilia, tunaendelea kufanya filamu na wengine wanaendelea kufanya mambo yao mengine kuhusiana na filamu.
Mm.
Mimi nipo na pia naendelea kufanya sanaa, lakini kwa sasa nipo zaidi nyuma ya kamera, kwa maana kwamba unajua kwenye hii tasnia ya filamu ina uwanda mpana sana.
Mm.
Wakati mwingine unaweza ukafikiria kwamba ufanye filamu lazima uonekane tu, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukaamua ku step out usionekane, lakini ukawa bado unaendelea kufanya harakati za filamu. Kwa hiyo ni katika hali tu ya kujipanga kwamba ninapotaka kuja kuonekana sasa nionekane kwa staili ya tofauti, wasije wakamuona STEVEN Mapunda yule wa kipindi hicho na mpaka sasa hivi ni yule yule.
Mm.
Hapana.
Tunamwona Idris Sultan naye ameyapiga, hii inakuwa ni mara ya tatu katika Netflix, ameigiza tena. Idris Sultan unamzungumzia au unamuona wapi?
Ukizungumzia kwa Idris Sultani, yule kwangu mimi ni brother.
Mm.
Yeah, yule kwangu mimi ni brother kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho mimi nikiwa pale Kanumba the Great, Idris Sultani mara nyingi sana nilikuwa namuona Ivy Media pale.
Mm. Mm.
Kwenye masuala ya kutengeneza makava, na nakumbuka marehemu Kanumba alikuwa movie zake nyingi, makava yake mengi alikuwa anatengeneza Ivy pale, na Idris Sultani alikuwepo pale. Nakumbuka kipindi kile pia tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Stamford ambaye naye ni producer wa movie.
Mm.
Stamford mwanamsho naye tulikuwa naye Point Promotion pale. Kwa hiyo Idris Sultani alikuwa ni mtu ambaye yuko sana kwenye masuala ya photography, lakini alikuwa ni mtu ambaye yuko very creative. Alikuwa ni mtu ambaye kwanza mcheshi, afu alikuwa yani ukimwangalia tunaona huyu ana akili nyingi.
Mm.
Nakumbuka mimi ile 2014 naenda TMT, na ndio mwaka huo yeye alikuwa ameenda Big Brother Africa, Big Brother Africa.
Big Brother, eh. Ndio.
Nakumbuka hata sisi tukiwa kule TMT House, yani tukiwa tunaifuatilia Big Brother Africa, tulikuwa tunasema kabisa kwamba huyu Idris kuna kitu atakifanya. Kwanza ni mcheshi, alafu pili ni mjanja mjanja.
Mm. Sana.
Idris Sultani sio kwamba yani lugha ya Kiingereza imemkaa sana, ana concept ya lugha ya Kiingereza, alafu ni mtu wa kupenda kujifunza.
Mm. Mm. Kabisa.
Tunaweza tukasema kwamba ni big up kwetu kama Watanzania, lakini pia ni big up kwake Idris Sultani kama brother. Anaonyesha kabisa ni jinsi gani yeye anaweza akapambana na kuweza kufika mbali. Nakumbuka kuna series moja ilikuwa inaitwa Danga, nafikiri pia ni series ambayo yeye pia mkono wake ulikuwepo, umeona eh.
Ulikuwepo ya.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anajituma na anaonyesha kabisa kwamba ana kitu fulani anakitafuta.
Mm. Mm.
Tukubali uwezo wa mtu, umeona eh?
Mm.
Yaani tusiwe mtu ambaye tunakunjiana, yani tuwe watu ambao tunakubali kile ambacho fulani anakifanya, kwa sababu unajua Mungu alivyokuwa ametuumba, Ametuumba kila mmoja yuko tofauti na mwenzake na kila mmoja anamtegemea mwenzake.
Mm. Mm. Mm.
Mimi Mapunda naigiza character ambayo naigiza mimi au uigizaji wangu mimi duniani hayupo tena kama mimi.
Mm.
Kwa hiyo niamini kabisa mimi niko mimi kama mimi.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi sina haja ya kwanza kumuonea wivu labda Isalito, sina haja ya kwanza kumuonea wivu labda Gabo Zigamba, umeona?
Mm. Mm.
Sina haja hiyo. Kwa hiyo yani kitu ambacho mimi ninacho mwingine hana. Kwa hiyo lazima tukubali uwezo wa mtu mwingine, tupendane, tushirikiane, lakini pia kikubwa zaidi tusapotiane.
Mm. Mm.
Tuachane na zile dhana za kimatabaka. Unakuta mimi nikiwa producer, mimi nina wasanii wangu ambao nawatumia hao hao tu, sitaki kuingiza changamoto mpya.
Mm. Mm.
Hiyo sio kitu kizuri. Kwa sababu unajua sasa hivi kuna ile hali ukutana na producer ukimuuliza, bwana vipi, mbona hatuitani? Naambia, mwanangu, yani kwenye script ikitokea tu character yako ikitokea tu mwanangu mimi nakushtua.
Mm. Mm.
Lakini ukiangalia series zake nyingi tu ambazo character ambazo zinawekwa mule ukianza kuzifanyia analysis hazifanani na zile ambazo nani. Na unaona kuna zile kabisa kwamba hapa mimi nilikuwa na fit lakini hajakupa. Kwa hiyo yote inaonekana na kukunja.
Inasemekana kuna kibifu kati ya wewe na Luka, na ndio maana hata mwana Luka mmetoka wote TMT Mbeya, lakini yaani anaga kukuita kwenye mambo kama hii tamthilia mpya ya Bunji haupo. Inaonekana kama kuna kiugomvi fulani mnacho hivi, tuweke sawa, ni kweli au ama kama kisa ni mchuchu au nini?
Hapana.
Mm.
Kwa Luka hapana.
Mm.
Kwa Isalito hapana. Kwa sababu Isalito, mimi na Isalito tunawasiliana vizuri tu.
Mm. Mm.
Na pia nakumbuka hata tukiwa Mbeya kule, siku ambayo tunatoka Mbeya tunakuja na ndege Dar es Salaam.
Mm.
Hata gari ambayo tuliipanda ilikuwa gari ya mshua wangu mimi, ndo tumepanda tumeenda hadi airport, tumekuja wote Dar es Salaam kutafuta maisha.
Mm.
Lakini baada ya hapo kila mtu kaendelea na maisha yake. Na mimi na Isalito tunawasiliana sana. Na hata hii series ya Bunji nilimpigia simu kumpongeza kwamba bwana, ndugu yangu umepiga hatua, hongera sana, fresh fresh, poa poa, haina noma, poa poa.
Mm.
Ila tu kwamba mimi sio mtu yule wa kwanza kumwambia mtu bwana, vipi mwanangu nipe nafasi basi yeye.
Mm.
Mimi najua kwa sababu Isalito ananijua, umeona, na mimi pia namjua. Akiona kuna sehemu bwana hapa Mapunda anaweza akafiti fresh, akiona namna gani hivyo. Lakini kusema kwamba tuna ile sintofahamu kati yetu hapa,
Mm. Si ndio kakunja, ndio maana hataki kukuweka.
sidhani. Labda
Mashavu hatoi.
labda, lakini ndio hivyo, lakini ndio hicho mimi ninachokisema tu kwamba kikubwa ni kupendana, kusaidiana, kushirikiana.
Mm. Mm. Mm.
Kitu ambacho unaona fulani anaweza akakifanya hivyo, unaweza ukampa tu nafasi akafanya.
Mm.
Lakini kinyume na hapo sidhani kama kutakuwa na hilo. Mimi kwangu mimi ni mweupe yani.
Mm. Hakuna.
Sijui kwa.
Yeah. Hivi kuna sababu gani ambayo ilikutoa katika mwendelezo ule wa tamthilia ya Uba?
Kwenye Uba kule, sisi ni wale wasanii ambao tulikuwa hatuna ule mwendelezo wa kutosha.
Ah.
Nilikuwa nimecheza mule kama pasta, nimecheza nani episode kadhaa.
Mm.
Baada ya hapo nafikiri maproducer wenyewe wakaona kabisa kwamba bwana labda alipofanyia hapa Mapunda hapa inatosha. Fresh basi, unaona, na professional inataka hivyo.
Kwa uwezo wako Mapunda tunavyofahamu, yani ndo pale tu, ama si nyingine ilikuwa kali zaidi, sisi tunajua uwezo wako.
Kwa mimi binafsi kitu ambacho nakifikiriaga mara nyingi sana huwa nafikiria kwamba pale ninapopewa nafasi ya kufanya alafu nikafanya, raia wangu wakakubali kwamba nimefanya kitu, lakini upande wa producer akasema kwamba hapa inatosha, basi mimi naamini hapo inatosha, kwa sababu safari yangu mimi sio ya kumtegemea mtu.
Mm. Mm. Kabisa.
Mimi safari yangu naamini kwamba mimi safari yangu Mungu amenipangia mimi kama mimi kuweza kusafiri.
Tuseme asante sana kwa muda wako.
Bwana, mimi nashukuru bwana.